Leo ni siku njema.
Today is a good day.
Leo ni siku njema.
Today is a good day.
Watumishi wa Bwana, mchungaji wa Mwenge, Mungu akubariki. Wachungaji wote wa Mwenge, maaskofu wote, sales wote, wahudumu wote,
Senior pastor, no pastors of Mwenge, or bishops, or cell leaders, ushers,
watu wa linzi wote, Mungu awabariki sana.
or security people. May God bless you.
Viongozi wa makao makuu, mitume, Mungu awabariki sana.
Leaders of head office, apostles, may God bless you.
Msalimie jirani yako, mwambie Yesu nakupenda.
Greet your neighbor and tell your neighbor, I love you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa dakika chache nilizopewa,
The few minutes I'm given,
nina neno la kusema na ninyi,
I have a word to speak with you.
na nina uhakika mtu mmoja siku ya leo atatoka mahali fulani,
And I believe one person today will live from one place to another.
kwa sababu jambo lolote linalogusa moyo wangu
Because anything that touches my heart,
na nikitamani na mwingine apokee,
and when I wish someone else to receive,
mwenye haja ya kupokea
the one who is in need of it will receive.
atapokea. Hata wakati wa Bwana Yesu alisema
Even the time of Jesus Christ, he said,
wale wenye haja ya kuponywa
those who want to get healed, the time of Jesus, they were healed.
wakati wake Yesu ndio walioponywa. Kwa hiyo wale wenye haja ya kupokea kitu leo, unaenda kupokea kitu kipya.
Those who have the hunger to receive, you are going to receive something new.
Ninaenda kusoma maeneo matatu.
I'll read three areas.
Nitasoma katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka 5.
The book of Isaiah 43, verse 1 to 5.
Alafu nitaenda kitabu kingine. Kwa ili nisikuchanganye sasa, wacha twende na kitabu kimoja kimoja.
Let's start from one reading to another.
Na nitasoma na tafsiri wangu atasoma baada ya kumaliza hiyo chapter atakayosoma, yeye atasoma Kiingereza kwa haraka kidogo.
You read in Swahili and English as well.
Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5.
Isaiah 43, 1 and 5.
Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Kwa jina lako. Kama mimi Betson ameniita kwa jina langu, kama we ni Catherine amekuita kwa jina lako, kama we ni John amekuita kwa jina lako, kama ni Bariki umeitwa kwa jina lako, kama ni Dominic umeitwa kwa jina lako.
He has called you by your name. If you are John, he has called you by your name.
Kwa jina lako wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Naomba tusomee kwa Kiingereza.
Isaiah 43, verse 1 to 5. But now says the Lord, he who created you, O Jacob, he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by name, you are mine. When you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overwhelm you. When you walk through fire, you shall not be burned, and the flame shall not consume you. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I give Egypt as your ransom, Egypt and Seba in exchange for you, because you are precious in my eyes and honored, and I love you. I give men in return for you, peoples in exchange for your life. Fear not, for I am with you. I will bring you your offspring from the east, and from the west I will gather you. Amen.
Haleluya. Nasoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Yeremia Mlango wa 29 mstari wa 11.
Jeremiah 29 and verse 11.
Ninasoma. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Karibu.
For I know the plans I have for you, says the Lord, plans for welfare and not for evil, to give you a future and hope.
Nasoma katika kitabu cha Mithali mlango wa 8.
Proverbs 8
Mithali mlango wa 8 mstari wa 31, mstari mmoja tu.
and 31.
Mithali 8 mstari wa 31. Biblia inasema, nikiufurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu.
Rejoicing in its inhabited world and delighting in the sons of men.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Somo la leo nimelipa kichwa kinachosema uthamani ulio nao kwa Mungu.
Our topic today is how precious you are to God.
Uthamani ulio nao kwa Mungu. Uthamani ulio nao kwa Mungu.
How precious you are to God.
Na nimesoma maeneo haya yote matatu nikiwa na maana
And I've led all these areas
ya kuyaeleza katika maana hiyo hiyo ya uthamani ulio nao kwa Mungu.
in elaboration of how precious you are to God.
Ninaweza kuanza kwa kusema sentensi hii ya kwanza kwamba uthamani wako upo kwa sababu Mungu ndiye aliyekuleta duniani.
And I might start by saying that the precious in you is because God brought you in here on earth.
Uthamani wako upo kwa sababu Mungu ndiye aliyekuleta duniani.
You are precious because God brought you here on earth.
Naomba sasa unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuandika haya, napenda nieleze kuhusu kichwa hiki, uthamani ulionao mbele za Bwana.
Now listen to me. I want to explain the topic that you're precious before the Lord.
Wanadamu wote tulioko duniani,
All human beings who are here on earth,
kokote ulikotokea,
wherever you come from,
popote ulipozaliwa, kwa wazazi wote ulikotoka,
wherever you're born, from all the parents that you come from,
kwa namna yote maadamu uko duniani,
in which way, as long as you're here under the sun,
tambua kwamba ni Mungu ndiye aliyekuleta duniani.
you have to recognize that it's God who brought you here on earth.
Kabla wazazi wako hawajawaza kuoana
Before even your parents have thought of getting married,
na kabla wazazi wako hawajatokea duniani,
and before even your parents have even come here on earth,
sura yako ilikuwa mbele za Mungu.
your image was before God.
Naomba leo uwaze tofauti,
I want you to think in a different way.
kwa sababu ya mazingira tuliyozaliwa
Because the circumstances that you are born in,
na yale tuliyosomea shule na namna tulivyolelewa, tukapoteza kabisa mahali tulikotokea.
and which you went to school, and the way you have been nurtured, we lost completely the place that we've come from.
Leo nataka kuliweka jambo hili, uanze kuwaza kwa upya saa hii.
Today I want to pull this across, that you start thinking afresh.
Mtu yeyote, nafsi yoyote iliyoko duniani,
Every spirit and soul which is here on earth, that soul, even me,
hiyo nafsi iliyopo, hata mimi nilivyo hivi, kabla wazazi wangu hawajawaza kuoana,
before my parents had thought of getting married,
sura yangu hii unayoiona ilikuwa mbinguni.
my image that you can see was back in heaven.
Wakati ulipofika wa mimi kuzaliwa,
And for the time when I was to be born,
wakati ulipofika wa wewe kuzaliwa, kwa tarehe uliozaliwa,
and your time to be born, the date you are born,
Mungu aliruhusu kutoka mbinguni
God allowed you from heaven.
sura hiyo hiyo iliyopo sasa.
The same, same image you have now.
Japokuwa unadharauliwa sana, japokuwa unaonekana kama hufai, lakini sura hiyo mpaka sasa mbinguni, wale waliofanya ukawepo duniani
Even though you're being despised, even if that you're not okay, but the same image unto now, in heaven. Those who made you to be here on earth, are today,
mpaka sasa hivi wanakuangalia kwa makini sana, wanatembea na wewe hatua kwa hatua.
they are watching you keenly. They are walking with you step by step.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Fikiria kwamba sasa mimi nimezaliwa,
Imagine now, I am born.
baba alikufa, mama amekufa.
My father died. My mother died.
Okay. Kama nawaza habari ya mama yangu, kama nawaza habari ya baba yangu, sasa hawapo.
If I'm thinking of my mom, thinking of my father, And they are no more.
Sasa hivi uko hapa Mwenge, upo kanisani,
And you're here at church,
baba yako kule nyumbani na mama yako kule nyumbani, kila unachokipitia siku kwa siku,
your father back home, and your mother back home. Whatever you're going through each day,
awe mama yako unayempenda sana au baba yako unayempenda sana, hajui kitu gani unapitia,
your mother whom you love so much, or your father whom you love so much, he don't know what you are going through.
hajui unapitia mapito gani.
He don't know the challenges that you are encountering.
Mapito unayopitia hayo
The challenges you are going through,
hakuna anayejua, hata jirani yako wakati mwingine, wala mama yako hajui chochote.
no one knows, even your neighbor who is near you. Or your mother is not aware.
Labda umueleze mapito unayopita,
Unless you explain to him what you are going through.
ama mtu awe na neema ya kuomba aambiwe juu yako wewe, lakini kama hajaomba ajue, hakuna anayejua.
Or someone who has grace to pray will be shown. But if you are not prayed, no one knows.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini yuko mtu mmoja ambaye ni Mungu mtakatifu, yeye anayejua roho ya kila mmoja.
But there's one person who is God is holy. He knows the spirit of every person.
Anajua hata jana umepitia mapito gani, anajua dhiki ambazo unazipitia hata sasa, anajua jinsi kilio unacholia hata sasa.
He knows what you're going through. He knows even what you're encountering. He knows how you're crying.
Lakini leo Mungu anataka kutukumbusha, anasema japokuwa upite katika maji mengi, yale maji hayatakugharikisha.
But God wants to remind us that even if you go through the shadow of death, the water will not overflow you.
Utakapopita katika moto, moto hautakuunguza.
When you walk through the fire, the fire will not burn you.
Nani anaongea?
Who is speaking?
Wala sio baba wala mama, ni Mungu wa mbinguni.
It is not your mother or your father. It is our heavenly Father.
Anakuambia hivi, maji yaliyo mengi yatakapokugharikisha hayatakumaliza.
He is speaking to you. Water. Even if water comes, will not overflow you. They shall not overwhelm you.
Upitapo katika moto, moto hautakuunguza.
If you pass through water, fire, the fire will not burn you.
Ni mfano tu wa kina Danieli na akina Abednego na wenzake waliokokewa moto ndani, wakaambiwa waabudu miungu mingine, lakini Danieli na wenzake wakasema tunafahamu huyu aliyoko mbinguni, huyu ndiye atakayesimama naye.
It's an example of Shadrach, Meshach, and Abednego. When they were thrown to the lake of fire, they were told to worship other gods. And Daniel, his beloved, they said, we know who is at heaven. We will stand by him.
Kama atataka tuungue kwenye moto, basi atataka yeye, lakini kama yeye hajataka, hatuwezi kuungua.
If you want us to burn in fire, let it be. But if he has not allowed it, we are not going to be burnt.
Akina Danieli wakatupwa kwenye moto, wakaanza kucheza kwenye moto ndani.
Daniel was on the furnace of fire. They started dancing in the fire.
Mfalme anashangaa, wanawezaje hawa kustahimili kwenye moto huo?
And the king was astonished. How can they withstand?
Na kuangalia wakaona kuna mtu mwingine wa nne yuko mle ndani.
And they saw the fourth person in the fire.
Kumbe ni Mungu analinda.
It was God who was safeguarding them.
Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, saa hii na siku ya leo kuna kitu kinaenda kubadilika kwako.
Let me tell you, right now and this today, there's something is going to change in your life.
Kuna watu walikuwa wamepatwa na hofu, kuna vitu viko mbele yao,
There are people who have fear through things which are happening to them.
walikuwa wanawaza nitapitaje pale.
They're asking how I'm going to go through.
Sikiliza nikwambie, anasema ujapopita katika moto hautakuunguza.
Listen. Say, as you go through the fire, the fire will not burn you.
Kwa hiyo japokuwa unaliona lile tatizo ni kubwa, leo tunaelekeza macho mbinguni, maana yuko Mungu pekee anayejua mahali unapopitia.
Even if you can see your problem is so big, today set your eyes to heaven. Because there's only one God who knows what you're going through.
Yeye anaenda kufanya.
He is going to do.
Anasema nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu.
Said, I'll call you by your name. You are mine.
Sema nimeitwa kwa jina langu
Say, I am called by my name.
na mimi ni wa Mungu.
And I belong to God.
Mimi sio wa askofu,
I'm not for the bishop.
mimi sio wa mchungaji fulani, mimi ni wa Mungu.
I'm not for a certain pastor. I belong to the Lord.
Nimeitwa kwa jina langu,
I'm called by my name.
mimi ni wa Mungu.
I come from heaven.
Akazungumza jambo hili, nataka leo.
He spoke this. I want you today.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Naomba akili yako itune kwa upya. Acha mazoea ya kusema nimesikia neno limenifurahisha, narudi nyumbani.
Please set your mind. Don't get used to the word.
Nataka usikie neno, na kama unaona kuna jambo umelipokea leo, ukaanze na jambo jipya, utakiona kitakachotokea kwako.
Hear the word. There's something you're getting. Today, start with a new thing. You see which is going to happen to your life.
Ninachoamini na kujua,
What I Embrace more.
Kuna watu wako hapa wanawaza habari, nitapataje kazi?
There are people who are asking how I'm going to get a job.
Kuna watu wamenyanyasika katika ndoa zao.
There are people in the marriages for long.
Kuna mtu anawaza juu ya wazazi wake hawapatani.
Someone is asking how they are not in conciliation with their parents.
Kila wakati ni ugomvi na ameingia kwenye dhambi kwa sababu ya kuwachukia wazazi wake.
All the time is chaos. They got into sin because of the hatred.
Sikiliza nikwambie, waache wazazi wako waendelee.
Listen here. Let them be there.
Waache wazazi wako waendelee.
Let your parents be there.
Samehe wazazi wako.
Forgive your parents.
Tafuta yule aliyekuleta duniani kupitia wao.
Look for the one who brought you here on earth. Through them.
Tafuta yule aliyekuleta duniani kupitia wao.
Seek the one who brought you here on earth. Through them.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo pekee.
That alone.
Ukianza kuwashikilia hao wanaokutesa, ukianza kuwashikilia wanadamu wanaokuumiza, hakuna mahali utakwenda.
When you start focusing on those who are oppressing you, focusing on the human who are talking about you, you're not going to go somewhere.
Unachotakiwa, jitambue umetoka wapi.
What you're supposed to do, recognize that where you come from, where you're coming from, where your light is from heaven.
Jitambue umetoka wapi. Haki zako ziko mbinguni. Haki zako ziko kwa Baba.
Your rights are from your Father.
Sikiliza, hata kama mtu atakwambia we mjinga, pumbavu, shamba, pepo we humu ndani, nasema sikiliza, yule wa mbinguni hanioni hivyo, ananiona ni wa tofauti.
Listen. If any someone tells you you're a fool, stupid, you're a demon. The one from heaven, he don't see me that way. He sees me a different way.
Kwa hiyo usikasirike,
Don't get annoyed.
haki zako ziko mbinguni,
Your rights are
mambo yako yako kwa Baba.
at the hand of God.
Sema amen.
Say amen.
Si kama unajua hili somo
These teachings,
niliumia kwa mambo mengi wakati fulani.
I gone through pain for so many things.
Nilipokuja kutambua hiyo,
When I came to realize that, and I said, it's okay.
nikasema basi fanya unachofanya,
Do what you do.
lakini najua mimi ni nani mbele za Bwana.
But I know I delight in God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Uhai ulionao leo ndio uthamani wako.
The life that you have today, it's your precious.
Uhai ulionao leo ndio uthamani wako.
The life that you have today, it is your precious.
Kabla hujafa,
Before you die, before you die,
kabla hujafa, angalia sana. Uhai ulionao ndio uthamani wako.
keep watch. The life that you have, it is your precious.
Utunze vizuri kuanzia saa hii, maana hatuelewi baadaye itatokea nini.
Take it care of it well. As from now, because I know what is going to happen next.
Kwa hiyo uhai ulionao ndio uthamani wako.
The life that you have, it is your precious.
Ukisha kufa hakuna uthamani tena.
If you die, there is no preciosity in you.
Watasimulia historia hata kama ulifanya mambo makubwa namna gani.
They will give history. Even if you did great things.
Namkumbuka Sulemani akasema, akaona duniani ni ubatili.
I remember Solomon said, so that it's all vanished.
Anasema nimeongoza ufalme wa Israeli kwa hekima ya ajabu sana.
I've led all the kingdom of Israel with all wisdom.
Halafu unashangaa mimi naweza kufa, halafu anatokea mtu anakuja kusimama kwenye nafasi yangu, halafu yale yote niliyoyafanya mazuri, huyu aliyekuja anafanya anachofanya.
And you'll be surprised, I might die. And someone else will come and take charge of my position. And all what I did, the one who came, that's what he feels like doing.
Kwa hiyo ukiwa hai ndio uthamani wako.
When you are alive, it's when you're precious.
Ukiwa hai ndio ujitambulishe kwa familia yako.
When you're alive, you have to be recognized in your family.
Ukiwa hai jitambulishe kwa jamii.
When you're alive, introduce yourself to the community.
Ukiwa hai jijulishe kwamba upo na umetoka kwa Bwana.
If you're alive, say that I am, and you come from God.
Sema amen.
Say amen.
Ukifa hakuna kumbukumbu.
When you die, there is no history.
Kwa hiyo uhai ulionao ndio uthamani wako.
The life that you have, it is your precious.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be glorified.
Sasa ukishatambua hivyo kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu,
When you recognize that you're so precious before the eyes of God, when you realize that
ukishajitambua hivyo kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu,
you're precious before the eyes of God, hell or devil,
kuzimu wala shetani wala wanadamu
or people,
wala wanadamu, ukishajitambua, ukishajitambua, kuzimu,
or human being, when you realize that, when you recognize yourself, hell, devil, or human being,
shetani wala wanadamu hawana kitu cha kukuzuia.
they have nothing to hinder you.
Hawana kitu cha kukuzuia.
They have nothing to hinder you.
Labda niwaambieni,
I want to tell you this.
wengi walipozaliwa
Many, when they were born,
walikataliwa na wazazi wao.
they were rejected by their parents.
Wengine walikataliwa wakiwa mimba.
They were rejected even when they were pregnant.
Wengine mama alitafuta kutoa hiyo mimba
Others wanted to abort the child, and it could not happen.
ikashindikana, na mtoto akazaliwa, na ndio wewe uko hapa.
And the child was born. And you're here now.
Na wakati wote wa maisha yako, kila siku nyumbani mwako, hujawahi
And all the time in your life, all the time in your house, you've never seen
kuona wazazi wako wakisema mwanangu nakupenda.
your parents saying that I love you, my child.
Kwa hiyo ule uchungu na zile hasira za tangu maisha yako ya kuzaliwa mpaka leo zimekushika.
So the pain and anger, the since you were born, to date, they are still holding you.
Unawaangalia wale wazazi, unashinda kuelewa hawa ndio walionizaa ama ni watu gani, lakini kiukweli ndio waliokuzaa, ndio hao hao.
You look at your parents, you can't understand if they gave birth to you. But truly they gave birth to you. They are the same parents.
Lakini na wao pia kule walikozaliwa nako kuna maisha waliyoyapitia.
But to their parents also, where they came from, the life they went through,
Kwa hiyo nao wakaendeleza yale.
and now they continue the process, and you received it.
Kwa hiyo na wewe umeyapokea, na wewe sasa una watoto tena, na watoto wameanza kuona vile unavyofanya.
And now you have your children, and your children have seen how you're doing it.
Kwa hiyo na watoto wale wanakuwa wanaangalia jinsi ambavyo ulikuwa huwapendi, na wao watatumia mstari ule ule kwa wale watoto wao.
And your children will grow, looking how you don't love them. And now they are going to use the same chain, generation to generation.
Kizazi kinachoendelea chote kinashindwa kuelewa wao wanatoka wapi.
The generation cannot understand.
Kwa hiyo akili zao zinakuwa duniani.
Their mind is here on earth.
Kwa hiyo zikiwa duniani, kuwaza mabaya juu ya wazazi wao, juu ya ndugu wale wa karibu, wanashindwa kuwaza juu ya Mungu aliye mbinguni, yeye aliyewaleta duniani.
When they are in the thinking bad of their parents or beloved, and they cannot think of God of in heaven who brought them here on earth.
Siku ya leo ni siku yako leo.
Today, it is your day.
Ufute kila aina ya wazo
Delete all kind of thoughts
uliyoyawaza kuhusu wazazi wako.
that you had against your parents.
Maana shetani alichukua nafasi akawa baba kwa sababu wazazi wako walikukataa.
Because devil took their position to be a father, because your parents rejected you.
Lakini siku ya leo, rudisha akili yako, rudisha akili yako, ipeleke mbele za Bwana kwamba nisamee, nilijua ya kwamba hawa wananisababisha,
But today, take back your mind. Take back your mind. Take it before the Lord. That forgive me. I thought that they have caught me.
kumbe sio hawa, bali ni kule kuzimu.
It is not them, but it's hell.
Lakini leo nabadilisha kufikiri kwangu, naleta akili yangu kwako Mungu, ili nipate kupokelewa.
But today, I want to change the way of thinking. I want to bring my thoughts to you so that you may receive me.
Ukisoma katika Isaya mlango wa 54
We read the book of Isaiah 54
mstari wa 15,
and verse number 15.
Isaya 54 mstari wa 15, Biblia inasema, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Isaiah 54 and verse number 15. The Bible says,
Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Mstari wa 17,
17.
kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
No weapon that is,
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayokaa kwangu mimi, asema Bwana. Soma ule mstari wa 15 na 17.
if any of the stars of strife, it is not from me. Whoever stirs up strife with you shall fall because of you. 17. No weapon that is fashioned against you shall prosper, and you shall confute every tongue that arises against you in judgment. This is the heritage of the servants of the Lord, and their vindication from me, says the Lord.
Kuna watu wanakaa vikao kwa ajili yako.
There are people who are sitting in secret meetings because of you.
Mungu anazungumza hapa waziwazi kwako wewe Betson Kikoti.
People is speaking here openly to you, Caroline.
Kuna watu wanakaa vikao kwa ajili yako.
There are people who are setting meetings against you.
Vile vikao haviko katika mpango wa Mungu.
Those meetings are not in God's procedure.
Kuna watu wanakaa vikao kwa ajili yako, ama kwa sababu ya utumishi wako, ama kwa sababu ya mali ulizonazo, ama kwa sababu ya hekima ulionayo, ama kwa sababu ya kupendwa kwako.
There are people who are sitting secret meetings against you because of your servanthood, or what you have, or the wisdom that you do have, or the way you're being loved.
Kuna watu wanakaa vikao na wanafanya maombi kabisa ili kuhakikisha wewe unaharibikiwa.
There are people who are setting meetings for you, and they are doing prayers to make sure that you go through problem.
Sikiliza, Mungu anasema hivi, watakapokaa vikao vyovyote ambavyo si kwa ajili yake, hawatafanikiwa.
Listen what God says. When they see these meetings for you, which are not for him, they will not prosper.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo acha kuangalia wanaokaa vikao.
Don't focus on those who are setting meetings for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Acha kuangalia wanaokaa vikao, tembea kifua mbele, sema hivyo vikao vyote kwa ajili yangu ni batili, maana Mungu wa mbinguni anajua maisha yangu.
Don't look unto those people. Walk boldly. Say their meeting is for me, it's vanity. Because Heavenly Father knows about my life.
Unapofanya mambo
When you do that, when you do like that,
haya, jihakikishe kwamba umejiconnect Mungu wa mbinguni.
make sure you've connected yourself to Heavenly Father.
Jihakikishe hutembei katika tabia za dunia.
Make sure not to walk in the worldly pressures.
Jihakikishe unatembea katika usahihi wako.
Make sure you're walking to righteousness.
Ndipo wanapokaa vikao kuwe na uhalali wa kupigwa kwao.
That's when they'll see their meetings, you'll be have the light for them to be stricken by the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Anasema watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Say they will gather, but it's not by his counsel.
Wamekusanyana wapi? Wakati mwingine unaweza ukaota ndoto, unaona kundi fulani, unaona kabisa, unajua fulani na fulani, na wanakaa pale, unaona wanaongea kuhusu wewe.
Many of my dream, see a group of people. See they're speaking about you.
Ile ni Mungu anakutaarifu kwamba angalia ile kundi lile pale, kwa sababu wanaokuwazia,
God is informing you. That look at that gathering. When those are thinking of you,
shetani anakuwazia mabaya, na baadhi ya wanadamu wanakuwazia vibaya.
devil is thinking bad of you, and men are thinking bad of you.
Sio wanadamu wote, baadhi ya wanadamu wanakuwazia vibaya.
Not all human beings. A few, they have bad plans for you.
Sasa sikiliza, haki yako iko.
Your light is from heaven.
Anasema kila silaha itakayoinuka juu yako, kila silaha, watatuma mapepo ya uchawi, wanasema huyu tummalize kabisa.
See, every weapon formed against you, and every weapon, they will say demons of witchcraft. They say we finish him completely.
Wanatafuta jinsi watakavyomaliza shamba lako.
They will look out that are going to deal with your farm.
Alafu wewe Mungu unamwambia Mungu, mtu anakuja nakata kipande cha shamba lako namna hii.
And you tell God, someone comes and take your piece of land.
Wewe unasema hivi, sikiliza Baba wa mbinguni, hawa walikaa vikao ndio maana wanafanya hivi.
Say, Heavenly Father, he said their meeting and decided to do this.
Unachofanya unaenda kumwambia, usinyamaze.
What you do, you're going to, don't be silent.
Unaenda kumwambia, unamwambia kile ulichofanya pale kwenye mpaka wangu kile hakikuwa halali.
You tell God, whatever they did to their land, it is not my right.
Sasa nakuonya kwa sababu pale ni pa kwangu na Mungu ndiye aliyenipa hapo.
Because that is my place, the Lord who gave me.
Sasa kile ulichofanya rafiki yangu sio halali.
Whatever my friend did is not all right.
Kwa hiyo ikiwa unaona sio halali,
Even when you see it is not right, you take back your part.
utarudisha hicho kipande. Alafu wewe unarudi nyumbani.
Then you go back home.
Alafu unasema Bwana Yesu, nimetamka kwake na kumuonya.
And you say, Lord Jesus, I've declared, I've warned him.
Sasa hiyo hukumu sio yangu tena.
That judgment is no longer mine.
Ni wewe ndiye utakayefanya.
It is you who is doing it.
Ni wewe Mungu wa mbinguni.
It is you, Heavenly Father.
Nakwambia haichukui muda, utaona matokeo.
It will not take long. You'll see the results.
Lakini ukishakuwa na hasira, umekasirika, unafoka, mbinguni anajua hujajua wewe unatoka wapi.
If you be in anger, you are very angry. Heaven knows you don't know where you come from.
Unakasirika, mbingu inajua wewe hujui unatoka wapi.
You're getting annoyed. Heaven knows you don't know where you are coming from.
Ukishaona hilo, muonye kwa upendo, muonye kwa upendo, alafu mwambie Mungu, nimekwisha muonya.
When you see it that way, warn him in love. Warn him in love. And then you tell God, I have warned him already.
Maana mstari wa 17 anasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako,
Because 17 verse 8, so every weapon formed against me, it will not prosper. And every tongue which arises against me,
Biblia inasema utauhukumu wewe kuwa mkosa.
in judgment you shall condemn.
Lazima ufike umwambie, uhukumu kile alichokifanya.
You have to get there and say, judge what he has done.
Kile alichokifanya, akisikia ulichosema, wewe rudi nyumbani, anza kumwabudu Bwana.
Whatever he did, when he hear what you say, go back home. Start worshiping God.
Mwambie eneo langu halitanyang'anywa, wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Say, God, your name, you're my shepherd. I shall not lack.
Katika malisho ya majani mabichi wewe utanilaza, hakuna atakayenyang'anya ardhi yangu.
In the still waters, you will, no one will take away my land.
Ndipo utakapoona matokeo ya hilo.
And then you see the result.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Tunaenda pamoja?
Are we together?
Tunaenda pamoja?
Are we together?
Saa hizi umetoa akili yako kwa wazazi
Have you taken your mind from your parents and those who nurtured you?
na wale waliokulea, umewaondoa. Wangapi mmeondoa kwenye akili sasa?
Have you taken them? How many have taken them from their mind?
Punga mkono namna hii.
Wave your hands.
Ukiona mtu, watu wale ambao wamekasirika hawapendi kuondoa haraka sana mpaka tanikoma.
Those who like to be angry, they will take them out of your mind.
Sikiliza, waondoe, waondoe, waondoe. Nataka akili yako iende mbele za Bwana.
I want your mind to go before the Lord.
Na Tunaangalia katika kitabu kile cha Yeremia 29:11,
The book of Jeremiah 29:11.
lile somo la pili tuliosoma.
The second reading we read.
Anasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana.
Say, for I know the plans I have for you, says the Lord.
Anasema si mabaya.
Plans for welfare.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mawazo ambayo Mungu anakuwazia
There are plans that God has for you
mpaka sasa hivi.
up to now.
Amekuwazia sana, umekosa kazi kwa muda mrefu,
He has good plans for you that you're looking for a job,
lakini wewe umewategemea watu fulani.
but you are depending on people.
Kuna watu fulani mnawategemea.
There are people you are depending on.
Anataka Mungu ondoa akili hapo.
You want to take your mind from those people.
Anasema nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, si mawazo mabaya, kukupa tumaini katika siku zako za mwisho.
Say, for I know the plans I have for you, says the Lord. It's plans for welfare, to give you hope in future.
Haiwezekani kama upo umeumbwa na Mungu na ukaelekeza akili yako kwa Mungu wako, haiwezekani akakuwazia mabaya.
It is impossible if you are created by God and you set your mind to the God. It cannot have bad plans for you.
Mungu hata siku moja
God, not a day,
hakuwazii mabaya.
will he have bad plans for you.
Hakuwazii mabaya.
He will never have bad plans for you.
Msukume jirani yako, mwambie Mungu hakuwazii mabaya.
Shake your neighbor, tell him, God have no bad plans for you.
Mwambie Mungu hakuwazii mabaya.
God have no bad plans for you.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
May the name of the Lord be glorified.
Kwa hiyo kama Mungu hakuwazii mabaya,
If God have no bad plans for you,
anawaza jinsi atakavyokuandalia ile kazi.
He is looking of how he's going to help you have the work,
Anawaza jinsi atakavyokuandalia ile mawazo ya rudi ili uanze kuandaa ile kampuni yako.
how he's trying to let your mind come back so that you can prepare your company.
Anawaza mawazo yako
He's thinking of your mind
ili kusudi akuelekeze jinsi utakavyolea watoto.
so as he can direct on how you're going to nurture your children.
Anakuwazia juu ya ndoa yako ambayo mpaka sasa kuna mikwaruzo fulani.
He's thinking about your marriage. Then he's even there are a lot of chaos.
Anakuwazia mambo mazuri
He's thinking good things for you
ili urudishwe kwenye sehemu ya furaha yako.
so that you'll be taken back to your joy.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be glorified.
Kumbuka au tambua ya kwamba
Remember,
hata mtu yeyote ambaye hajaokoka,
even someone who is not saved,
mtu ambaye hajaokoka yuko kule huko katika ulimwengu huu.
he is there.
Inawezekana hata leo yuko mtu fulani hapa.
And maybe there's such a person here.
Mungu hapo ulipo
Wherever you are,
anakuwazia mema ili upate kumpokea yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
God has good plans for you so that you may receive him as the Lord and Savior of your life.
Watu wengi wengine wakiokoka wanasema,
Other people, when they receive Jesus, they say that those sinners, God is going to perish them.
wenye dhambi Bwana Mungu atawaangamiza. Hiyo lugha usiitamke kabisa.
Don't utter such language.
Yaani wewe unakuwa kama mmoja kati ya yule adui tena.
You'll be like a devil.
Watu wale ambao hawajaokoka
Those who are not saved,
wana roho wa Mungu, wako huko vijijini, wako huko mitaani.
they have the Spirit of God. They are there to the villages and streets. They are at the streets.
Mungu anawawazia mema.
God has good plans for them.
Kuna siku fulani atakutana na neema ya Mungu.
There is one that is going to encounter the love of God.
Na kuna watu leo watakutana na neema ya Mungu.
And there are people who will encounter the grace of God today.
Japokuwa ulidharauliwa sana, japo ulichukiwa sana, lakini leo utakutana na neema ya Mungu.
Even though you are so despised, and people have a lot of hatred, but today you are going to feel the grace of God.
Na ndio maana Mungu anawapenda watu wote.
That's why God loves all people.
Lakini wale walioko zizini
But those who are already saved, He don't want them to depart.
hataki watoke. Wale walioko zizini, wale ambao wameokoka, hapendi wafe katika dhambi, hapendi waangamie.
Those who are already saved, He don't like see them die in sin or perish.
Kwa hiyo hata wewe ambaye una ndugu zako hawajaokoka,
And if you have your beloved who are not saved,
elewa ya kwamba Mungu hajawachukia.
understand that God does not hate them.
Elewa akili ya Mungu bado iko kwao.
The mind of God is still with them.
Ndio maana unaweza kuona wanakula wanaishi.
That's why you can see they eat and they live.
Kuna wakati ambapo Mungu atakutana nao.
Their day God is going to meet with them.
Ndivyo ilivyokuwa hata kwako wewe.
That's how it is even unto you.
Kuna wakati alipokutana na wewe, ndio maana leo uko hapa.
The time when he came across you, and that's why you are here today.
Kwa hiyo watu wanaokoka kwa sababu Mungu anawapenda.
People are getting saved because God loves them.
Kwa hiyo elewa, mtu yeyote akiokoka
Understand that every person who received Jesus,
kuna gharama imetumika ya damu ya Yesu.
there is a price that has been paid of the blood of Jesus.
Mtu aliyeokoka ambaye yuko zizini,
The person who is saved, who is already saved,
nataka niwaambie, ni nafsi ya mtu yeyote ambaye amekwisha mpokea Yesu,
every soul which have received Jesus,
ukianza kuidharau, ukianza kuitupa nje.
when you despise that soul, when you start throwing it away,
Na leo hii tunazungumza habari ya kwa nini watu wanaondoka kanisani, wanaokoka wanaondoka.
and today you are speaking of how why people are departing and going out of the church.
Na ndicho kitu tunaendelea kujiuliza maswali mengi.
And I always ask myself those questions.
Kwa nini watu wanakimbia?
Why are people running away from church?
Kwa nini watu wanaingia zizini alafu wanakimbia?
Why are people coming to church and they are leaving?
Tunajiuliza maswali.
We ask ourselves questions.
Roho ya mtu ikiokoka,
When the soul of this person got saved,
wale wanaowajibika na ile roho,
those who are supposed to deal with that soul,
wale watakatifu waendao mbinguni,
the saints who are going to heaven,
hao watu wakipoteza roho ya huyo mtu
when those people make that soul go astray,
iliyogharimiwa kwa damu ya Yesu Kristo.
that went through cost of the blood of Jesus.
Wakati mwingine labda unaweza ukasema kwamba hata wakitoka hakuna shida,
At times, even if they depart,
lakini uelewe wale watu waliitwa kwa pendo la Mungu
but you should understand that they were called by the love of God.
na wamekuja kwa pendo la Mungu.
And they came through the love of God.
Katika kusanyiko lolote kuna mambo mbalimbali yanayoweza kusababisha mtu akarudi nyuma.
In every gathering, there are different things that can cause someone to backslide.
Watu wengine mioyo yao haijaimarika katika imani.
Others, their hearts are not well firm.
Kwa hiyo akikwazika kitu kidogo anarudi nyuma.
When they are being offended, they backslide.
Sasa sisi tulio ndani, wengine husema nilijua tu yule hata simama muda mrefu.
So for who are in here, others say, I knew. You not sustain his salvation.
Hapana.
No.
Ukienda kumuuliza kila mmoja aliyekata tamaa, kuna jambo lililosababisha.
When you go to ask each and every person, there's something which has caused them.
Wengine wana stamina kubwa ya kusimama, wengine ni wachovu.
And others have a great stamina to withstand. Others cannot.
Kwa hiyo lazima tuwabebe na tuwainue wale walio wachovu.
We have to embrace them all.
Sema amen.
Say amen.
Wale ambao tunaona wamekwisha kuwa hali ya uchovu,
Those who can see that they are now getting tired,
labda niwaambieni wana wa Mungu,
let me tell you.
mimi nasema hata kama tutaenda kushuhudia wapatikane watu wapya,
So even if you are going to seek for souls,
lakini kama hatutafuatilia angalau wale watu waliokuwepo na wametoka
but if you are not going to make sure that you take care of the people who are already saved
na kuwaombea ili Mungu awarudishe tena,
and pray for them so that you can bring them back,
tutakuwa tunafanya kazi kubwa sana.
we will be doing a minus one.
Kwa sababu hutaelewa yule aliyetoka alikimbia na nini
Because you don't understand why is that person left.
na yule atakayeingia atakimbia na nini.
And whoever will be coming, what will make him depart.
Kwa hiyo tukitatua tatizo la kwa nini,
So you have to solve the problem of why.
ndipo tutajua jinsi gani watu wanaweza kukaa.
And that's how we can know how those people are going to be sustained.
Kwa hiyo kama kanisa la Yesu Kristo, lazima tufike mahali tulie kwa ajili ya roho ambazo zilikwisha kuvunwa.
As the Church of Christ Jesus, we have to get a point and pray for the souls which are already.
Nakumbuka mfano mmoja wa Bwana Yesu.
I remember an example of Jesus Christ.
Mfano Yesu alisema mtu mmoja alikuwa na kondoo 100.
Jesus said that one person have 100 sheep.
Alipoanza kurudisha nyumbani, akaenda nyumbani akaanza kuhesabu.
When he started taking the sheep back home, he started counting the sheep,
Akaona kuna kondoo 99 na walikuwa 100.
and he found there are 99 sheep, and there were 100.
Akasema mmoja ameenda wapi?
He said, one is not here.
Hakuweza kulala.
He did not sleep.
Aliondoka kwenda porini.
He went back to the forest.
Hakwenda kuwavuna wengine, aliondoka kwenda kwa yule aliyepotea.
He did not go to look for others. He went to search for the one who got lost.
Kwa hiyo usiku wote akatembea porini akilia na kulia, kondoo wangu yuko wapi?
All night, he walked through the wilderness, crying and crying, where is my sheep?
Akamwona alijificha kwenye pango mahali fulani, akaenda kumchukua, akasema, we kondoo, umenitesa sana, lakini unapendwa.
He found the sheep hidden somewhere. He picked the sheep. He said, oh, my sheep, you made me go through hell, but you are loved.
Akambeba, hakutaka atembee, akambeba akampeleka mpaka nyumbani, kampeleka kwenye zizi la wale 99.
He carried, not even allow him to walk. He carried the sheep and to home. He took him back to other flocks, 99.
Kuna watu wako hapa, wengine wanaendelea kukata tamaa na wengine wamekwisha kata tamaa.
There are people who are here, others almost getting to lose hope, and others have already lost hope.
Lazima sisi tuhusike.
We have to be concerned, whether it's prayers we pray, to make sure the person who got lost is coming back to the church.
Kama ni maombi tuombe, tuhakikishe yule aliyetoroka amerudishwa mahali hapa. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Tutafanya kazi bure
We will
ni kitu gani kinakula watu.
If you don't understand what is making people to depart, if you realize that, we will have overcome.
Tukishatambua basi tutakuwa tumeshinda. Nina uhakika kabisa wale wote walioondoka EFATHA, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, kokote kule waliko, katika lile pendo alilowaokoa tangu siku ile ya wokovu wao, watarudishwa na mkono wake Mungu.
And I believe those who have left EFATHA, Lord of Lords, God of power, wherever they are, in the love that saved them, since that day they got saved, He's going to bring them back with your hand.
Kwa maombi yetu atakayoomba watarudishwa.
They will come back.
Sema amen.
Say amen.
Duniani ukisifiwa
In this world, when people praise you,
ama usiposifiwa,
if you are not praised,
hiyo haiondoi uthamani wako ulionao kwa Mungu.
that does not take away your precious. I repeat.
Duniani ukisifiwa
In this world, when you are praised, or you are not praised by any person,
ama usiposifiwa kwa mtu yeyote, hiyo haimaanishi kwamba wewe huna uthamani mbele za Bwana.
that does not mean you are not precious before the eyes of God.
Kwa hiyo wakusifu wasikusifu, jitambue wewe ni nani mbele za Bwana.
Whether they praise you or they fail to, recognize yourself that who you are before the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Kuna watu wanapenda kusifiwa, akisifiwa kidogo
There are people who like to be praised. And when they are praised,
alafu siku tena ukipigwa chini unasikiaje?
and when they are not praised, how do you feel?
Bwana, juzi nilisifiwa, askofu alinisifia sana, selilida wangu alinisifia, lakini ameanza kuniponda tena, ameanza kunisikiliza.
Say, why? Bishop has praised me a lot. Myself.
Kwa sababu ulikuwa akili yako iko duniani, akili yako haiko mbinguni.
But today he has done so and so. Your mind was here. Your mind is not in heaven.
Askofu wako amekusifia leo, amekucrush.
Your bishop has praised you. Today he has crushed you.
Sema najijua mimi ni nani.
Say, I know who I am.
Sema amen.
Say amen.
Hiki ndicho mimi kimenipa ujasiri wa kuishi.
This is all and made me the boldness in my servanthood.
We fanya unachoweza kufanya, sema unachoweza kusema.
Do what you wish to do. Speak what you feel like.
Najijua mimi ni nani, najua huduma yangu mimi ni nani.
I know who I am. I know my call.
Kwa hiyo fanya unachoweza kufanya.
Do what you feel like.
Hebu simama juu, sema haleluya.
Stand up and say hallelujah.
Hey, haleluya. Unajua, kaa chini. Unajua watu wana matatizo, ila sio matatizo, ni tatizo ambalo tumepatwa shida kwa sababu ya kutamani maisha ya duniani.
Get seated. People have problems. It is no problem. The problem have arose because we like the worldly pressures.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Say amen.
Nakumbuka mfano wa mtu mmoja anaitwa Daudi.
I remember an example of one person named David.
Wazazi wake ni kama hawamkujua kama yupo.
His parents did not know him.
Yaani hata Samueli anaambia baba yake Yese, bwana, hakuna watoto wengine wamebaki huko.
And someone was asking his father,
Ni watoto wangu ndio hawa tu. Baadaye anakumbuka
and he remembered,
kuna kitoto fulani kiko wapi?
I have a little child
Kiko machungani.
who is taking care of the flock.
Fikiri hata baba yake akamsahau.
Imagine that the father had forgotten the son.
Kaka zake ndio kabisa alipoenda kuangalia vita
Their brothers had completed. When he was going to see the war,
akasema kwamba we na tunakujua ukorofi wako ulionao.
said, we know how stubborn you are.
Huku kuna watu waliokomaa katika vita, nenda kule kachunge kondoo.
Here there are people who are firm. Go back and lay the sheep.
Akasema kwani huyu ni nani? Lakini ameanza kujitambua huku ndani.
Said, who is this really? He started recognizing himself.
Kuna upako unapiga huko ndani.
The anointing which is speaking inside of him.
Haleluya. Yaani huku ndani hakutegemei yoyote, hakutegemei kaka, hakutegemei mjomba, hakutegemei baba, hakutegemei mama, hakutegemei nani, hakutegemei kiongozi.
The anointing in him is not depending on anyone. Depending on the father or the brother or the uncle. Yeah, everyone.
Upako ulioko ndani ni kama unajiona uko peke yako.
The anointing in you makes you feel that you are alone.
Hakutegemei mfalme Sauli.
Not depending on King Saul.
Akasema kwani huyu ni nani?
He said, who is this person?
Akasema wewe rudi. Mfalme naye akasema, unataka kupigana vita?
The king asked, you want to fight the war?
Akachukua mavazi yake, Sauli ni mrefu sana, akachukua akamvalisha kama gobosha, akamvalisha,
And they had given all the armor.
kampa na ngao. Sasa chukua na ngao.
He was given the armor.
Daudi akasema, no, nilicho nacho huku mimi nakijua.
And David says, what I have inside of me, I know.
Yule wa mbinguni hategemei hizi nguo.
The one in heaven does not need all this.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Akasema, hebu nitoeni haya.
He said, take away all this.
Katupa.
He took away the garment.
Akasema mtajua.
He said, you know.
Yeye na uchungaji wake kaenda kuokota mawe.
He went and took the,
Akaokota lile jamaa linatamba.
and Goliath was boasting.
Linasema mwenye nguvu na aje. Ana upanga mkubwa namna hii.
Say, the one who has power come, because he had the sword.
Daudi akasema sawa, mimi nitakuja kwa jina la Bwana.
David said, okay, I'm going to do the word of God.
Atakwenda kwa jina la Bwana, sio kwa jina la mfalme.
Said, I'm going by the name of the Lord, not the name of the king.
Amen. Unaenda kwa jina la Bwana wa mbinguni, sio mtu.
You are going by the name of the Lord.
Narudia, unaenda kupiga vita kwa jina la Mungu, sio mtu.
You are going to fight with the name of God, not the name of a person.
Akasema nitakuja kwa jina la Bwana.
He said, I'm coming to by the name of the Lord.
Akachukua kombeo lake.
He took the stone with the catapult.
Mfilisti Goliath yuko pale. Akazungusha kombeo lile.
He twisted the catapult.
Yeye yule bwana anabaki anashangaa, huyu mtoto ni wa ajabu sana.
And Goliath was surprised.
Aliporusha
When he threw it,
jiwe likaongoza na Bwana wa Bwana wa mbinguni.
and the stone with the Heavenly Father, the stone went straight, straight
Jiwe likaongoza likaenda moja kwa moja mpaka kwenye kipaji cha uso.
to the forehead of Goliath.
Goliath akaanguka chini.
Goliath fell down.
Wafilisti wakashtuka, wakasema kuna nini?
And the Philistines were surprised. They said, what is happening?
Akina Israeli wakashtuka.
The Israelites were surprised.
Mfalme akashangaa.
And Saul said,
Daudi akaondoka hana kisu.
David had no sword.
Kaenda kapanda juu ya Goliath, kijana mdogo.
He went to the Goliath.
Akachukua lile jisu lake, kisu chake, akakata kichwa, akaning'iniza mbele yao.
He took his sword and he had to separate the neck. And he had to lay the head.
Akasema yule mliofikiri amewashinda, huyu hapa.
He said, the one who thought has
Sikiliza, unaenda kuning'iniza Mfilisti wako,
listen, you are going to deal with your enemy.
unaenda kumkata,
You are going to slaughter his head.
unaenda kumchinja.
You are going to slaughter your enemy.
Mfilisti wako amekudumaza mno, amekuchelewesha.
People has this, they have delayed your Lord.
Wewe utaenda kwa jina la mabwana, jina la Baba wa mbinguni.
You are going to go by the name of the Lord, the name of our Heavenly Father.
Utaenda kwa jina hilo, na Mungu anaenda kukusaidia.
You go by that name. And God is going to help you.
Na siku ya leo ni siku ya pekee, maana Mungu anaenda kukutoa mahali fulani.
And today, it's a special day. God is going to take you from one step to another.
Ndipo Biblia katika kitabu kile cha Mithali akasema,
And the book of Proverbs says, he says,
nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu itakuwa pamoja na wanadamu.
rejoicing is inhabited world, and delighting is the sons of men.
Kwa hiyo fikiri kwamba unabii ulifanyika wakati wa zamani.
Imagine that the prophecy was given back in the days,
Sulemani akatabiri juu ya Yesu
and Solomon had prophesied about Jesus,
kwamba furaha ya Yesu ilikuwa pamoja na wanadamu duniani.
that the joy of Jesus was in the sons of men.
Kwa hiyo mimi leo nikiwa hapa,
So I, when I'm here,
furaha ya Yesu ni kuwa na mimi Betson.
Jesus rejoices to be with me.
Yaani mpaka saa hizi, mpaka saa hizi, yaani furaha yangu, furaha yake yeye sio kuku wala magari wala chochote.
The joy of Jesus, it's not the cars or
Furaha yake kwamba mimi Betson nipo.
the joy of Jesus is I, Caroline, I'm here.
Akasema akawa furaha ya wanadamu siku zote za maisha yake.
He said, delighting in the sons of men all the days.
Kabla wanadamu hawajatokea duniani, wewe ulishakuwa furaha.
If you had already been the joy of God even before.
Kwa hiyo hakuna mahali wewe Mungu amekutupa.
There's no way God has thrown you up to date.
Mpaka saa hii kuna kitu kipya kinaenda kutokea kwako.
Something new is going to happen to you.
Watu wanaenda kushuhudia mawiki haya machache.
People are going to testify. Few weeks to come.
Kama umeshaelewa hiki nilichosema, hamisha akili yako, hamisha mawazo yako, simama na Mungu aliye juu.
If you understand what I'm saying, take your mind, stand by the Lord.
Piga mfilisti wako kwa jina la Bwana.
Deal with your Philistines in the name of Jesus.
Simama juu.
Stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Naenda kufanya maombi.
We are going to prayers.
Naomba mtufuatishe.
Follow after me.
Sema maneno haya.
Sema asante e Mungu kwa kunileta duniani,
Say thank you, O Lord, for bringing me here.
na kuomba leo unijalie neema yako
I'm praying, O Lord, you grant me your grace
ili kutimiza kusudi lako.
so that I may fulfill your purpose.
Sema asante Yesu kwa kunileta duniani,
Say, Lord Jesus, for bringing me here on earth,
nipe neema yako nitimize kusudi katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu.
give me your grace to fulfill your purpose in this world. In the name of Jesus.
Sema asante Yesu kwa mawazo ya amani unayoniwazia,
Say thank you, Jesus, that you think for me.
napokea kwa shukrani katika jina la Yesu.
I receive it wholeheartedly. In the name of Jesus.
Mawazo unayoniwazia nasema asante, napokea kwa shukrani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The plan that you have for me, I say thank you. I receive with thanks. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
La tatu, sema nimetambua ya kwamba mimi nikiwepo ndio furaha yako.
Say, I have realized that when I am here, it is your joy.
Mimi Betson nikiwepo ndio furaha yako.
I can only when I'm alive, that's your joy.
Kwa hiyo maadamu nipo duniani,
And as long as I'm here on earth,
mimi ni furaha yako.
I am your joy.
Natangaza leo
I proclaim today
kujitoa katika dhambi
that I take myself from sin and iniquity,
na uovu ili nipate kuwa na furaha yako.
so that I may joy to you.
Natangaza leo najitoa katika uovu, najitoa katika dhambi ili niwe furaha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I proclaim today, I take away from sin, depart from sin, so that I may be your joy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sema, e nafsi yangu
Say, oh my soul,
uliyetumiwa na Ibilisi
you've been used by the devil
na kunidanganya kwamba mimi si wa thamani,
and to cheat me that I am not precious.
ukatumia wazazi wangu, ukatumia dunia, ukatumia walionilea kwamba mimi sio wa thamani.
You use my parents. You use the world. You use those people who take care of me that I am not precious.
Sasa nimejitambua mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani.
Right now I recognize myself that I am precious. That I am precious.
Ondoka kwenye mawazo yangu,
Depart from my mind.
ondoka kwenye hisia zangu sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Depart from my feelings. Right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ondoka kwenye mawazo yangu, ondoka kwenye hisia zangu katika jina la Yesu.
Depart from my thoughts. Depart from my feelings. In the name of Jesus.
Hebu omba kwa dakika moja katika jina la Yesu Kristo.
Pray, pray. In the name of Jesus Christ.
Wewe uliyesema mimi sio wa thamani,
You say that I'm not precious.
ukatumia Ibilisi, ukatumia wanadamu, ukatumia wazazi wangu, ukatumia nilikolelewa, ukasema mimi sio wa thamani.
You use the devil. You use men. You use my parents. You use to them taking care of. You said I'm not precious.
Mimi ni wa thamani.
I am precious.
Robo shekererebo koshentererebo karabo shantara masaya. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen.
Shika kichwa chako kwa mkono wako wa kulia.
Hold your hand.
Sema, ewe kichwa changu
Say, oh my head
na ubongo wangu, usipokee kitu chochote cha kidunia.
and my, don't receive anything of this world.
Pokea mamlaka ya mbinguni.
Receive authorities from heaven.
Kuanzia leo, kila uchafu
From today, every dirt
uliosababisha mimi nisiwe wa thamani
that caused me not to be precious, and I thought so, right now,
na nikajiwazia hivyo, saa hii kumbukumbu ya ubongo wangu nafuta machafu yote mpaka kwenye moyo wangu.
every memories of my brain, I delete all from up to my heart.
Mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani kwa jina la Yesu.
I am precious. I am precious. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Nakwenda kupata kazi yangu, nakwenda kupata biashara yangu, nakwenda kufanya kazi yangu.
I'm going to receive my job. I will receive my business. I will do my job.
Yuko anayeniwezesha, wala si wazazi wangu, wala si kiongozi wangu, wala si yoyote, bali ni wewe uliye juu, na yaweza mambo yote katika wewe unitiaye nguvu.
The one who enables me. No my parents, no my leaders, no anyone. It is you who is above. I can do all things through who strengthens me.
Wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
You are my shepherd. I shall not lack.
Unachunga watoto wangu, unachunga mali zangu, unachunga mapato yangu katika jina la Yesu.
You take care of my children. You take care of my wealth. You take care of my earnings. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana kwa makofi. Haleluya,
Celebrate the Lord.
haleluya.